Hello guys, welcome back into IANO Media manze. Tuko street kiasi, tupige story na wasee hapa. Kuna story imetrend pale, ukiangalia pale kwenye Instagram, ukiangalia kwenye mambo na Twitter, unapata ule msanii wa Kisii. Hajulikana sana Embarambamba, kama unakumbuka, na ule msanii mwenye anapenda kurukaruka kwa matope, anapenda kuruka juu ya miti, kuruka juu ya ng'ombe, lakini round hii amefanya story kitu ingine yani ya kushangaza tu sana. Niko na msee hapa before niende sana mpaka tujue je, huyu msee anaitwa nani na pia naye anatoka maeneo gani? Vipi bro?
Poa sana.
Kwa majina?
Boniface Akea Nyang'a aka Ekishedeshede.
Yes.
Yeah.
Aka Ekshedeshede. Kuna msanii pale msanii wa gospel hajulikana kama Embarambamba, anatoka maeneo ya Kisii. Sijui kama umeona hiyo clip.
Nimeiona, nimeiona. Nimeiona.
Unaiongelea vipi hiyo clip?
Hiyo clip bana kidogo imenichanganya manake kuna maswali nimejiuliza na ninaona ni kama imenichanganya kidogo manake Embarambamba tunamjua kama msanii wa gospel. Lakini kulingana na hiyo video yenye amefanya si yani tena si msanii wa gospel, ni kama tu ni comedy tu fulani anafanya. Alafu tena ni kama Embarambamba, yani kwa upande wa mambo ya kuimba gospel mimi sijamuhesabu hapo. Embarambamba anafanya mambo yake ya kikomedi na ya kidunia, si mambo na gospel tena.
So which means unamaanisha Embarambamba achane na gospel aende pale kwa secular.
Embarambamba si hata kwanza secular, achane na gospel kabisa, afanye vituko. Yani tumsoee tujue Embarambamba anafanya mambo yake ya comedy na secular hivyo, lakini mambo ya gospel hayuko, achane nayo kabisa.
Sababu nimeona pale labda we unaweza mwelezea nini ama unaweza control vipi labda ukiwa hata pale na mtoto pale nyumbani mwenye anatazama medias pale, alafu ajipate labda anatizama hiyo ngoma kama ya Embarambamba kujivalisha the way amejivalisha hivyo.
Unajua mwanzo mimi hiyo ngoma ya Embarambamba sitaiweka kama gospel. Unaona? Hiyo ni ngoma kama for example nataka kusikiza gospel, sitachukua ngoma ya Embarambamba niiweke kama gospel, nisikize kama gospel. Nitaweka kama comedy na nitaangalia mimi mwenyewe. Maanake sitaruhusu mtoto angalie kitu kama ile. Unaona? Kama ingekuwa anafanya comedy sawa, lakini sitaruhusu mtoto unajua maanake Embarambamba anafaa kuwa ile yani mwongozo mzuri kwa mambo ya gospel. Lakini sasa anajifanya anafanya gospel mara huku anafanya hivi. Sasa hiyo hata simuelewi mimi, by the way, huwa simuelewi kabisa. Mimi simuelewi.
Kuna watu wengi walijichanganya sana, akasema labda anaweza kuwa ameingia kwa LGBTQ, yani amejiingiza kwa ushoga pale. Ni ile ni dalili ya mtu kujiingiza labda kwa ushoga. Je, kwa maoni unaweza mweka labda kwa hicho kikundi ama ni labda tu ni comedies alikuwa anafanya?
Unajua kwa mwanzo Embarambamba akianza kuimba nyimbo zake zile alianza nazo zilikuwa ni za kidunia. Unaona? Sasa ile kitu kinasumbua Embarambamba kulingana na mimi ni venye Embarambamba ametoka bara amekuja na yani ni kama sasa ndiye anaanza kumachua. Unaona? Ndiye anaanza kumachua, yani ameanza kuona kumbe hii kitu inatakiwa kufanya hiyo. Maanake yeye ni msanii wa Kikisii na ni msanii ameroa pale Kisii, ni msanii hajaitoka tauni yoyote aka. Sasa venye amekuja Nairobi ndiye amekutana na wasanii wengine, ndiye amekutana na vituko, ndiye amekutana na mambo mengi. Sasa ni kama yani anajaribu kuiga, unaona? Yaani kama mimi naweza sema ni kama anajenuka kuiga vitu fulani. Ni kama anajenuka ndiye anaanza kukomaa, kujua mambo fulani. Ndio unaona tuna hiyo mambo yenye anafanya ndio maana tunayaona.
Kuna pale mahali pia naye alikuwa yoalia sana ile channel yake alikuwa yoalia kuwa iliweza kutolewa pale kwenye YouTube channel kwa kutumia nyimbo za Pastor Ezekiel. Na tukiangalia hivi tunapata kama nimeingia kwa YouTube channel nikasearch hiyo jina lake Chris Embarambamba nikaweza kupata hiyo channel yake iko na 272 subscribers kama sijakosea. Je, tunaweza kuwa ama tunaweza sema kuwa Embarambamba alikuwa anajaribu ku clout chase na Pastor Ezekiel ama shida inaweza kuwa nini?
Ile ilikuwa anatafuta kiki. Ile ilikuwa anatafuta kiki. Si eti ilikuwa imetolewa. Yaani ni venye alikuwa anataka yani kujulikana zaidi. Ile ni kiki. Hakuna kitu kama hiyo yenye ilitolewa. Ni kiki tu alikuwa anatafuta.
Hayo ni maoni ya baadhi ya watu hapa kwenye IANO Media pale kuhusu huu mwanamuziki pale controversial singer kutoka Kisiland. Wewe ni kama pia unatoka hayo maeneo, unaweza mwambia nini Embarambamba kama ni ndugu yako huyo sasa?
Embarambamba ile kitu naweza mwambia ni kwanza ningeomba hata nimwambie na Kikisii. Ningemwambia hivi. Omanyete ekero ore ase omosiki bwe ogospel, etakere okoba omo yaani okoba omofano ase abanto bande bagwansa amang'ana GOSPEL. Egekoera nabo eratoke ng'a aye na omosanii kwabere ase GOSPEL for long, naende ekero ogwansa, kwarorire gose ekero omonto gete atagete gwansa, gose inche ntagete gwansa, goika ng'iche ong'e advice ng'a naki, ogokora iga, igo ogokora iga ogokora iga. Lakini bono, enchera ogotenga ebinto ogokora ebituko ogokora naende ogoteba ng'a GOSPEL ogotera, oroche ning'iche ong'e advice, kwarorire? Tingocha ong'e advice, kwa hivyo hakuna venye unaweza nisaidia, unaona? Hiyo ndio naweza sema.
Monari mwenyewe, Monari ni mmoja lakini. Kwa hiyo upande ya Embarambamba labda na Yesu wake, sio yule Yesu namjua. Kwa vile Biblia inasema mwanaume asivae mavazi ya mvaayo mwanamke. Sasa hiyo injili anaeneza hatujui ni injili gani ameanzisha yeye ama ni ile ya Biblia. Kwa maoni yangu, Embarambamba huwa anatafuta pesa, sio ati anamhubiri Yesu. Embarambamba sahizi inatafuta pesa, ndio maana hata anako tayari kufanya chochote apate pesa akitumia neno la Mungu. Kwa hiyo hayo ndio maoni yangu.
Na kwa sasa ile video kama alikuwa akicheza pale, kwa maoni yako, kwa watoto akiona ile video, unaweza waruhusu wakaona ile video?
Hiyo kwanza nimekuambia, hiyo maneno anacheza, hiyo sio nyimbo za Mungu, anacheza kama nyimbo za dunia. Kwa hivyo hata watoto hawaruhusiwi kuona. Kwa maoni yangu
Unaweza kumwambiaje?
aingie kwa mambo ya dunia, achana na mambo ya Mungu. Ndio hiyo ndio inamfaa. Kwa upande wa Mungu, hata kama sisi hatuendi kanisa sana, lakini sasa yeye hiyo hapana, hawezi tudanganya ati anahubiri Mungu. Huyo ni Mungu mwingine yule hatumjui.